Walai kwa national anthem yetu mzima, line tu moja tu ndio ina make sense sahi. E Mungu nguvu yetu. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote hadi tuishi na undugu, amani na uhuru. Hakuna uhuru hata saizi na sisi hata tulimtokanga, amani hakuna, undugu hakuna, siku hizi mandugu ni mandugu nugu.
Uhuru siku hizi haishi na sisi.
Yaani hakuna ati ati raha tupate na ustawi.
Na upendo.
Raha gani? Watu mtaani wanapata raha na matawi.
Oh my God, I hope it's make your evening funny like fire.
Ustawi hakuna. Ati tushikane mikono pamoja kazini, watu wana kazi. Ati sijui may we dwell in unity.
Unity.
Sasa tuna dwell in poverty. Sasa hakuna sasa ni kungori.
Why is it so
Hakuna kitu yenye ati plenty be found within our borders. Watu sasa wanavuka border wakihepa wakienda kutafuta plenty huko.
Hakuna plenty huku ndani. Wakienda kutafuta hizo plenty huko nje. Okay.
Hakuna hata kitu hata mmoja kwa hiyo national anthem yenyewe. Sasa hii tunaishi nayo.
Oh, Jesus.
Hakuna.
So, dear comrades, dear Kenyans, as we continue getting distracted by the small things that are happening, ask yourself one simple question. Kenya has 14 strategic minerals. 14 strategic minerals. 14 strategic minerals, including cobalt, coltan, copper, tantalum, okay, lithium. Only those five are minerals that are used to run the world right now. Na nataka mnielewe, wacha niongee na Kiswahili kwa sababu mimi nataka mnielewe tafadhali wa Kenya. Nataka mnielewe juu ni kama tuko na shida. Unaona hizi minerals nimeweka kwa hii picha. Nataka tusome. Ministry of Mining ya Kenya. Nataka mnielewe wazazi. Nataka mnielewe nyinyi mashosho, maguka, maanko, maanti. Sitaki kuongea kizungu tena kwa sababu nataka kila Mkenya anielewe Kenya najaribu kusema. Wakati tunakuwa distracted na maneno ya kipuzi ya dialogue, wakati tunakuwa distracted na maneno ya kipuzi ya deni ambalo sio letu, tujiulize swali moja rahisi sana na nzuri sana. Hizi minerals ambazo Kenya imeambiwa imepata, hii kitu ilipostiwa 18th January 2024. Hii kitu si ya saa hii. Hii kitu ilipostiwa saa 10:29 18th January 2024. Walipost kwamba wamepata mineral ambayo inaitwa cobalt, mineral ambayo inaitwa coltan, mineral ambayo inaitwa copper, mineral ambayo inaitwa lithium, mineral ambayo inaitwa tantalum, kuna rare earth minerals, hii niobium, nickel, graphite na chromite. Na zaidi ya hizo 14, hizi hata zenye wameweka hapa sio 14, wamesema walipata 14 strategic minerals Kenya. Mimi nataka mnielewe hivi wazazi, nataka mnielewe hivi watu wa mashinani wote, na nataka mnielewe na mnielewe vizuri kabisa. Hizi minerals tano, ya kwanza ikiwa cobalt, ya pili ikiwa coltan, ya tatu ikiwa copper, ya nne ikiwa lithium na tantalum, na rare earth minerals tuongeze ya sita. Hizo ndio hayo madini ambayo yanatawala dunia saa hii. Kila mashini ambayo unaona imetengenezwa na mojawapo ya hizi vitu. Kila simu ya rununu ambayo unatumia mzazi, kila kompyuta, kila televisheni, hizi gari ambazo unasikia Ruto akiwaambia nyinyi mshawaiona gari ambayo haina engine? Nyinyi watu wa Tapengele ambao mnaambiwa mtakuwa mnafinya kompyuta inatoa dola. Hiyo kompyuta ambayo unaambiwa inafinya inatoa dola, watu wa Tapengele. Hiyo kompyuta inatengenezwa na coltan na cobalt. Hiyo kompyuta inatengenezwa na coltan na cobalt, na pia imetengenezwa na copper kwa sababu copper inatumiwa kutengeneza waya za stima. Nataka mnielewe vizuri kabisa wazazi, tunaibiwa mchana kama tunaangalia hivi na macho. Tunaibiwa mchana. Hii kitu ilipostiwa January 2023 na sio wakati waligundua iko, waligundua iko kitambo. Hii ndio ile wakati wali announce kwa sisi wananchi wa Kenya. Zaidi ya hivyo, Mkenya, mimi nataka ujiulize swali moja sana. Hizi ni zile wamesema wamepata juzi na zimepatikana kwa wingi sana. Nataka ujiulize swali hii. After kusema hizi ziko, walirudi wakapost ingine wakasema, na hii sio maneno yangu, hii ni maneno ambayo imepostiwa, hii ni Twitter page ya Ministry of Mining. Nataka mnielewe, sikizeni kabisa wazazi, ili mjue kabisa tunaibiwa mchana na hawa viongozi wetu hawana haja na Wakenya. Hawana haja na Wakenya. Ndio maana unaona baada ya watoto wetu wameuliwa, baada ya watoto wetu wamepigwa risasi wako mahospitalini, baada ya wazazi wengi wamelia, watoto wengi wameuliwa, wameenda kukaa chini, wanaongelea kuhusu dialogue, wanaongelea kuhusu kugawana ministries, wanaongelea kuhusu kugawana Kenya. Wakati wewe Mkenya wa kawaida hau afford unga, huwezi peleka mtoto wako shule, mtoto wako hawezi enda university kwa sababu masomo yamekuwa ghali. Hauwezi hata kula meal tatu kwa siku mzazi. Huwezi enda hospitali utibiwe vizuri. Barabara ya kwenyu haijatengenezwa, stima hakuna mpaka saa hii mahali huko. Hauwezi hata biashara kwa sababu serikali inakutax pesa nyingi kabisa. Ikikudanganya inalipa deni la uongo.
Nataka unielewe Mkenya na nataka unielewe mzazi. Hii message nataka ifikie ule mtu wa mashinani, ndio maana naongea Kiswahili kwa sababu nataka mtu anielewe. Na kama haitaweza kueleweka, nataka mtu yoyote akiona hii message, translatea mama yako, nyanya yako, auntie yako, uncle yako, mtranslatea na kila lugha ambayo iko Kenya. Mtranslate na Kiluya, Kikuyu, Kimijikenda, Kikalenjin, Kiluya, Kikisii, Kigiriama, mtranslate na Kiborana, Kisomali. Translate ili aelewe tunaibiwa mchana. Hizi minerals ambazo ziko kwa hii picha ndio zinafanya dunia inazunguka. Hizi minerals nimesema cobalt, coltan, copper, lithium. Mzazi, hiyo TV uko nayo kwako, hiyo kompyuta unaambia ufinye tapengle itoe dola. Hiyo kompyuta inatengenezwa na coltan na cobalt na inatengenezwa na copper wires. Kila kitu ambayo ni electronic, kila kitu ambayo ni computer, ni televisheni, ni gari ya stima, ni machinery yoyote ambayo unaona inatumika iko na moja hizi vitu ndani yake, na Kenya iko nazo kwa wingi. Swali kuu ni hii pesa inaenda wapi? Hii pesa inaenda wapi? Hii pesa inaenda wapi? Wacha nikuoneshe. Hili ni shirika la Kenya ambalo linajiita Chamber of Commerce. Chamber of Commerce ni shirika la Kenya ambalo linasaidia Wakenya kufanya trade. Ukitaka kutrade na the rest of the world unapitia Chamber of Commerce. Chamber of Commerce inakuconnect na dunia kufanya commerce, kufanya kuuza. Kama wewe ni mkulima ambaye unauza maavocado, unauza matunda, unataka kuuza kitu fulani nje, unaenda Chamber of Commerce, unaregister na wao, wao ndio wanakuconnect na the rest of the world na wanakutafutia market. Chamber of Commerce inafanya hiyo kazi among others. Sasa nataka tuelewane hivi wazazi, ili mjue kabisa tunaibiwa mchana, na mjue kwa nini tulikuwa kwa barabara tukisema hii serikali hatuitaki na hii serikali itatusaidia. Serikali ya William Ruto haitaisaidia Kenya. Serikali ya Raila haitaisaidia Kenya. Serikali ya Mudavadi na Wetangula haitaisaidia Kenya wazazi. Serikali ya Gachagua haitaisaidia Kenya. Serikali pia ya Uhuru ilikuwa hapo. Alijaribu kidogo but pia aliibia Kenya, aliwaibia wa Kenya kuliko vile alisaidia wa Kenya. Tuendelee wazazi. Mining accounts for less than 1%. Wanasema ile mining ya hayo madini ambayo nimeonyesha yenyewe inafanywa Kenya ina account for 1%, yani kitu kidogo sana kwa bajeti yetu ya Kenya, kidogo, ni karibu zero. Lakini wanasema hiyo mining ikifanywa vizuri, hivyo vile mimi nawaambia tunaibiwa mchana, tukiacha kuibiwa mchana, madini yetu tukienda kuyauza bei ambayo iko international market, tukianza kuuza madini yetu vizuri, tunaambiwa tunaweza pata 10%, na hata hii 10% nakwambia hiyo ni ya uongo. Tukiuza madini yetu vizuri, kwa sababu yale madini tuko nayo nimewaambia ni madini ambayo ni yanafanya dunia inazunguka. Nimekuambia mzazi, wamesema tunaweza pata mpaka 10%. Na nataka uone ili mzazi uelewe kabisa nikikwambia ili deni tunalipishwa ni la uongo, na ili deni tunalipishwa tukiwa tunauza haya madini vizuri na yakuwe managed vizuri, Kenya inaweza geuka ikuwe UK, Dubai, ikuwe Saudi Arabia, ikuwe America, all in one. Inaweza kuwa ndio Kenya inaweza kuwa. Capital city za Kenya zinaweza kuwa ziko kila mahali. Kenya inaweza kuwa barabara ziko mpaka mashinani, hospitali ziko kila mahali, madaktari wa Kenya ni world class, shule za Kenya ni world class. Tunaweza kuwa tunajilisha mpaka tunauzia majirani na yale madini tuko nayo Kenya. Kenya ikitumia pesa ambayo tuko nayo vizuri, Kenya itageuka kukua hata sio first world, tutatengeneza class nyingine kwa sababu Kenya itakuwa na pesa mingi ajabu. Tayari Kenya iko na pesa mingi ajabu, lakini hii pesa nyingi inaenda kwa mifuko ya politicians. Tuendelee mzazi. The price of coltan depends on how much tantalum is. Hiyo kitu inajiita coltan iko na component ambayo inajiita tantalum. Tantalum ndio inatumikaga sana. Sasa hiyo wanasema price ya hiyo cobalt ina depend na hiyo tantalum iko kiasi gani ndani ya hiyo cobalt. The more inakuwa na tantalum nyingi, price yake inaenda juu zaidi. Lakini wamesema a kilogram of that rare earth fetches 48. Na hii 48 ni ikiwa unrefined. Ikiwa haijachungwa, haijatolewa tolewa uchafu, ikapatikana iko hiyo coltan, hiyo iko na tantalum mingi peke yake. Wamesema inauzwa $48 kilo moja ama €37 according to Forbes. Forbes ni shirika ambalo linaaminika na linatambulika duniani. Wamesema hiyo ndio bei. Na hii bei ni ya kitambo, hii bei ni ya awali, bei ya saini mpya. Na hata hii bei ukinegotiate na ukikuwa na quality nzuri unaweza uza zaidi, kwa sababu wamesema ina depend na nini, how much tantalum it contains. Kwa hivyo kama yetu iko na tantalum nyingi itakuwa ghali za hizi mzazi. Mimi nataka mjue wazazi, tunaibiwa mchana. Tuendelee. Kuna madini mengine ambayo yalipatikana Kenya. Na mimi mzazi nataka nikukumbushe hii maneno sio yangu. Hii maneno natoa kwa account ya Ministry of Mining Kenya. Walisema Tsavo tuko na kitu inajiita Tsavorite, wako na kitu kingine inaitwa uranium. Uranium mzazi ndio inafanya dunia pia inazunguka. Uranium inatumiwa kutengeneza stima Na vitu zinaitwa uranium reactors zinatumiwa kutengeneza stima. Watu wa Europe, watu wa America wanatumiaga uranium kutengeneza stima, na pia uranium inatumiwa kutengeneza yale mabomu makali kabisa unasikiaga yakiitwa nuclear bombs. Yanatumia uranium kutengenezwa. Na Kenya pia iko na uranium kwa wingi. Hii ni kitu kingine ambayo ni ghali sana. Na tuko na tin na tuko na thirium. Kitu najaribu kuambia mzazi kwamba ni Kenya iko na pesa nyingi ajabu. Na kukumalizia mzazi, baada walipata hizo 14 nimekuonesha, walirudi wakasema kuna zingine 970 zimepatikana. Sasa mzazi, swali yangu kwako ni hiyo pesa yote inaenda wapi? Hiyo pesa yote mzazi, nataka ujiulize inaenda wapi? Hiyo pesa haikuji kukutengenezea hospitali, haitengenezi mashule, haitengenezi barabara, haituandikii walimu, haituandikii madaktari, haipatii vijana wetu kazi. Hiyo pesa inaenda wapi? Tumeambiwa tuko na 14 strategic ones. Strategic inamaanisha ya muhimu sana. Na tuko na 970 zingine zimeonekana ziko. Sasa swali mzazi ni, pesa iko wapi ya Mkenya? Pesa ya Mkenya iko wapi mzazi? Kwa sababu nyinyi wazazi mnaonekana hamjakasirika ya kutosha. Jiulizeni iko wapi hii pesa? Next video. So to just make you understand what we were saying and why nakwambia ile do yenye hawa si wamekuwa kikula ni do amount yenye hiyo do hata haiwezi kubankika Kenya, kwa sababu it is so much money that it will mess up with the banking system and the whole economy of Kenya. So tupige tu hesabu moja tukasema let's just start with this one tsavorite. Sawa? Na nimekwambia hii kitu ukiangalia it's a very very small thing. Hii kitu ni kitu kidogo sana. Akaniambia tupige tu hesabu uimagine this is ka kitu kamoja hivi. This is a one stone inauzwa $8,400 US dollars, okay? It's dollars, okay? This is a large tsavorite gemstone from Kenya. Sawa? Inauzwa nini? Inauzwa $8,400. So let's just tupige tu hesabu ya $8,400 for the gemstone. And I want to remind you again, ile price ingine nilikuwa nimeweka jana, nilikuwa nimeambiwa that is pricing for a very poor quality gemstone. That is a pricing for a very poor quality gemstone. Again, this is a gemstone yenye nilituma. You see? Nilimtumia akaniambia hii bado, akaniambia hii pricing hii 3200, akaniambia hii ni gemstone ambayo haijaiva na ndio maana unaona inakaa kama chupa ya Sprite. Aliniambia inakaa kama chupa ya Sprite. Kwa sababu ya nini? Iko na that color yenye bado haijaiva vizuri. But once it gets that green, rich dark green color, then the price goes to this amounts. So akaniambia hiyo price yenye imewekwa hapo ya 3200, hiyo ni price ya gemstone ambayo haijapikwa, haijaiva vizuri. Now this is a gemstone that imeiva. Na akaniambia bado kuna zile unapata bado imeshika green kabisa. They go up to $10,000, even more. Okay? Haya, so let's just take this one as an example so that you understand that wakati nakwambia tulipiga hesabu tukaona the amount of money that is being made in Taita Taveta, the amount of money that is being made, created in that coastal area ya kuanzia Ukambani, kwa sababu nimekwambia hizo mahesabu tulipiga hesabu nikaambiwa hii trade imeanzia mahali kunaitwa Maungu, Kangua, inakuja all the way to Voi, Taita Taveta areas, ina stretch hiyo stretch yote, na hata hao wenyewe wenye wamekuwa wakiiba hiyo miaka yote hawajawahi kuimaliza, hawajawahi kumaliza hiyo area. Na ananiambia it is vast areas, vast areas, kwa sababu ananiambia hii mawe ni mingi, hii mawe ni mingi, ni mingi, ni mingi. Ameniambia the whole of Tsavo East and Tsavo West huko ndani kumejaa gemstones, gemstones ajabu. Akaniambia mpaka ile inajitanga ile this Salt Lake Resort, hii inakuwa imejengwa juu ya mambao, this hii yenye maselebo wanapenda kwenda huko, wananiambia huko gemstones, mahali imejengwa penyewe pamejaa gemstones. Hiyo area yote, that whole forest is full of gemstones, full of gemstones. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ananiambia hiyo area vile kuko rocky, hizo rocky places, hizo mamilima huko kumejaa rubies, kumejaa gemstones za kila kind. Na again, just to go to take you through the list of the gemstones before we do the calculation of this 8,400. So this one is called Kenya, locally it's called yellow asali, it's called the yellow Kenyan sapphire, or another name ni wakomena citrine. Okay, this is one of the gemstones found in Taita Taveta. Then we have the rhodolite. Rhodolite is also found in Taita Taveta. You see how the rhodolite looks inakaa hivyo purplish, purple, dark purplish, okay? And then we have this one is called the spinel. Spinel is also found where? Voi, Taita Taveta County, okay? Aya. Next stone on our list, also found in Voi, Taita Taveta, it's called Vesuvianite. This one is also a precious gemstone found in Taita Taveta. Hizo ni ngapi so far? Tuko kwa nne. By the way, this was a picture of the yellow asali yenye nilitumiwa, yenye alikuwa ashaipatana nayo. This is yellow asali and this is a picture of the yellow asali. So when I'm telling you that these people are making millions and billions, imagine aka kama weka moja ndio kanauzwa $8,000. Aka kama wetu kamoja hivi.
Aka kama kamoja atakauza hiyo pesa. Imagine hizi zote. Tuendelee. This is another picture of the spinel. Hii ni hiyo yenye nimekwambia inaitwa spinel. This one nayo inaitwa aquamarine from Taita Taveta also. It's called aquamarine. Okay? There's also this one, it's called Kenyan blue sapphire. There's also this one, it's called a Kenyan blue sapphire. Hizo ni ngapi? Hata nimeshasahau kucount. There's also this one, it's called tourmaline gem. This is also tourmaline gem. This one also found in the areas of Taita Taveta. Okay. This is, or I think, I don't know if these are rubies or this is the one called spinel, but also this is another one. Na hii ndio inaitwa pocket. You see this thing inaitwa, aliniambia inaitwa pocket. Aliniambia pocket is whereby kuna mawe imezunguka nje and then ndani kuna hizo gemstones. So ndani inaweza kuwa kuna either rubies, kuna hiyo spinel, kuna hiyo rhodolite, kuna hiyo aqua nini, but unapata so wale watu wanajua kuzimine na wale watu wako na hizo mashine za kupima, that is those are the people who really know what the gold that is inside. These are more tsavorites. And if you look at what I was telling you, ukiangalia kama hizi ziko hapa mbele zinakaa chupa ya Sprite. This one looks a bit darker. So utapata the pricing of this one that looks a bit darker and this one that looks like chupa ya Sprite itakuwa cheaper. This one will be much more expensive. Aya, so now as we finalize, turudi kwa hesabu yetu. Now I want you to nataka chukua calculator yako na tupigie hesabu na wewe. Nataka ushike this aka kamoja hivi ndio kanauzwa $8,000 aka kamoja. Na hizi uone ni zile zimeshika green vizuri. So this is to mean these ones ni zinaanzia kutoka $5,800, $10,000 kupanda. So let's just even take hiyo pricing ya tumeona. Let's just even go with this pricing of $8,400. Sawa, $8,400 for that one gem. And imagine hizi ni ngapi? Imagine hizi ziko hapa ni ngapi? Tuseme tu randomly, hata ukicount na unajua bado hajamaliza kutoa, unaona bado ziko nayo. So tuseme tu randomly, let's just say these pieces that are here, let's just say these are 20, okay? Let's go with 20. So the price of the US dollar as at now is ukipiga 8,400 uconvert into Kenya shillings unapata 1.1 million. That is one stone. Sawa, 1.1 million. So we take that 1.1 million, multiply with the 20 pieces that tumepata. So if we take this, leave alone even the rest, let's just take 1.1 million flat and multiply that by, or you multiply that by, tumesema randomly, let's just select all these pieces here and say that we have 20 pieces, okay? So let's take the 1.1 million and select and calculate that times 20 and see. If you calculate that times 20, you get 22 million. 22 million. 22 million. Uto tujiwe umeona hapo. 22 million. Now you tell me, hiyo ni mawe moja wewe mtu amepata. Imagine hawa watu wako huko usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana wakilima. Imagine mtu anaweza pata mawe moja inatoshana hivi. One rock inatoshana hivi. Ana make 22 million. Now imagine huyo mtu akakuwa amepata mawe kama hizo 10. Imagine akakuwa anapata mawe kama hizo hata pa wiki hata apate mbili ama tatu. Do you really think these people can be banking?
Kenya kunaendelea kuharibika. Najua Samoei kuna vile acheki anatry kuchange rules. Jiulize hii swali, tafakari ya babu, na ya babu ni haya. If you're a president and you know that there's an election in 2 years time, would you, if you're not sure of coming back, would you repair your office for 2 billion shillings? Would you repair State House for 2 billion shillings? That's a total of 4 billion shillings. If you're not 100% sure that you're coming back. Yes, the reason I keep doing this ni kuambia wase, this person is planning to use all methods to come back. So it's up to us to make sure that tumetokea sisi wote. Tokea. Make sure anyone who will be 18 by that time ametokea. Make sure the gap is so big that hata Sudi juu atampigia juu amwambia yamune eko nene.
Okay. Tumalize hii kesi once and for all. Once and for all. Watu wa one term kwa comments. Watu wa two term kwa likes. Narejelea. Watu wa one term kwa comments. Watu wa two term kwa likes. Wacha tumalize hii story leo once and for all. Let's do this.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem.
There is no Kamba problem. Yes. SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe. Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
One term is real, one term is unstoppable, and no violence. We need peace, but one term is real. Hii hata Mungu ameweka sahihi. Hii kampuni ya profesa na dokta sio ni ikiwaka. Hata mtoe pesa ngapi, mshuke juu, mshuke chini, muende kando, muende kando, muweke, muende katikati. Hii one term is real. Na si machezo.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.